Nimefunguliwa mlango mkubwa. Nitasoma maandiko Wakorintho wa kwanza mstari wa 10, mlango wa 16 mstari wa 9. Maandiko inasema, kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao.
Rudia tena hapo.
Kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao.
Haya, twende Mathayo 21:22. Mathayo 21:22, mwenye mapata.
Na yoyote mtakayoomba katika sala mkiamini mtapokea.
Rudia tena.
Na yoyote mtakayoomba katika sala mkiamini mtapokea.
Bwana abariki andiko. Mama mpendwa, ndugu mpendwa, mchana wa leo maandiko imesema umefunguliwa mlango mkubwa sana, tena mlango ambao unafaa zaidi, lakini wako wanaokupinga kuingia kwa huu mlango. Mlango unaofaa ni mlango wenye baraka, ni mlango wenye amani, ni mlango wenye utulivu. Bwana asifiwe. Ninajua mimi nilipooa huyu mke wangu, tulianza kuishi maisha tukijua tutaishi maisha ya starehe. Bwana asifiwe. Na wewe mama ulipoolewa ulijua kwamba ninaolewa kwa mume ambaye atanipenda. Bwana asifiwe. Tena ulikuwa unapepewa mandazi kwa mfuko, ni kwa sababu ulikuwa unapendwa. Bwana asifiwe. Tena ulijua kwamba umefika. Bwana asifiwe. Kuna mwanamke gani ambaye akiolewa ajuanga amefika? Iko? Tena mwanaume anajuanga nimepata mtu. Hata kazi ikichelewa kidogo unasema ni mimi ninachelewa, maana kuna mtu ambaye anakimkimbiza huko nyumbani na amejua kwamba amefika. Sema nimefika. Ulipendwa hata wengine wakaanza kukimbizwa na kufichwa, na ulikubali kufichika ni kwa sababu uliona umefika, lakini kulikuwa na kitu ambacho kilikuwa kinakufuata, lakini haukujua. Bwana asifiwe. Na leo nataka nikwambie, sema nitaambiwa. Fungua Matendo ya Mitume 23:12 hadi 15. Unajua tunaweza kuwa tunaishi hujui nini nakusumbua. Wewe kazi yako unaonanga tu hao wachawi ndio wameniroka. Kumbe ulijiroka mwenyewe. Unatembeanga tu ukisema mimi nilirokwa, mimi niliisha. Niliolewa kwa bwana mwenye shida hata sijui kitu ilitoka wapi. Wengine hata wamama wanafika mahali ukisikia wanaimba wimbo, wanatembeanga polepole wakati amekutua kidogo, anaimba shetani atemanga imani yanje, shetani atemanga imani yanje, shetani atemanga imani yanje, Baba uborore. Kumbe anaimba huzuni ya bwana yake kumpiga. Mwingine hata anaombea bwana yake kifo akufa haraka amwachile ploti. Ni kwa sababu alipigwa na hana habari ni nini namuumiza. Bwana asifiwe. Matendo ya Mitume 23:12 hadi 15. Soma.
Maandiko inasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 23 mstari wa 12 kuendelea. Kulipopambazuka, Wayahudi wakafanya mapatano wakajifunga kwa kiapo kwamba hawatakula wala hawatakunywa hata wamuue Paulo. Na hao walioapiana hivyo walipata zaidi ya watu 40. Nao wakaenda kwa wakuu wa makuhani na wazee, Wakasema, tumejifunga kwa kiapo tusionje kitu hata tusinywe Paulo, hata tumuue Paulo. Basi sasa ninyi pamoja na wazee wa barasa mwambieni jemedari amlete chini kwenu, kana kwamba mnataka kujua habari zake vizuri zaidi, na sisi tu tayari kumuua kabla hajakaribia.
Mstari wa 21, 21 hapo. Enda 21.
Mstari wa 21. Basi wewe usikubali, kwa maana watu zaidi ya 40 wanamuotea, wamejifunga kwa kiapo, wasile wala wasinywe hata watakapomuua. Nao sasa wako tayari wakitazamia ahadi kwako.
Bwana abariki andiko. Biblia inasema kulipopambazuka. Yaani nataka nikwambie Paulo alikuwa anaishi maisha ya shida, sio kupambauka asubuhi. Paulo alipoanza kufanikiwa, kuna watu ambao waliinuka wakasema ni lazima tutaangamiza Paulo. Wakasema hata wafanye nini, sisi tutaangamiza Paulo. Bwana asifiwe. Waliweka nini? Kiapo. Sema kiapo. Ndoa yako leo hii inasumbuliwa na kiapo. Maana kuna mdada mmoja pale aliyekuwa rafiki wa huyo mume uliolewa naye, naye wakati wewe ulikimbia kwake haraka, ameweka kiapo, amesema hautafaulu. Ndio sababu unatoka ndani ya kanisa unaenda unaitwa malaya, ni kwa sababu huyo ameweka kiapo ya kwamba hata iwaje hautazeeka na huyo mume. Bwana asifiwe. Kuna ndugu mahali ambaye analia na kuhangaika, ni kwa sababu alipokimbia akamkimbilia fulani, na kuna mwingine alikuwa anamuotea. Huyo mwenye alikuwa anamuotea ameweka kiapo, amesema hautazeeka na huyu dada, hata ipende uwepende usipende, hautazeeka na huyu dada. Ameweka kiapo ya kwamba haitawezekana. Hiyo ndio sababu unateseka, hiyo ndio sababu unaumia, hiyo ndio sababu unaungua, hiyo ndio sababu unaitwa majina, hiyo ndio sababu wewe umewekewa kiapo. Bwana asifiwe. Unapata mwingine mzee alikuwa tu mzuri, mzee ameenda amekwama tu kwa pombe. Akikuwa hakuwa mlevi tena, yale mapango mlipanga mpaka mkatabiri kununua ndege. Mchana wa leo hata kiatu kununua ni shida. Kiapo inakusumbua. Hiyo kiapo imekuwa ngumu. Biblia inasema umefunguliwa mlango mkubwa, tena mlango wa kufaa sana. Lakini kuna ambao wanakupiga, kiapo kinakusumbua, dada anakusumbua, Mungu anakusumbua, baba anakusumbua, kiapo ni shida. Kwa miguu yako ya Mungu, nimetambua hiyo kiapo, nimetambua nimeapishwa, unisaidie.
Nakusaidie.
Bwana asifiwe. Sema kiapo. Kiapo. Usifikiri kwamba ati wewe ni mweupe sana wako hapo kwako. Wame hapa. Usifikiri ulikuwa mrembo sana ukadhani kwamba hawako hapa kwako. Kiapo wali hapa. Usifikiri kwamba ulikuwa wa kwanza kwake na ukaenda kwake. Kuna mwenye alitangulia na ame hapa. Kwa sababu inakuwa ngumu. Kwa sababu unapanga leo mipango hii, inabadilika. Unapanga mipango hii, inageuka. Kuna kiapo. Kiapo unasema kwa baba yako. Pia Mungu. Kama waliapa. Bali wewe. Waliapa mmoja. Bali wewe. Waliapa wawili. Paulo walikuwa watu 40. Na waliapa. Wakasema lazima tuue Paulo.
Lazima aishe.
Bwana asifiwe. Paulo walikuwa watu 40. Wewe tu ni kasichana kamoja kameapa na ndoa yako. Kwa sababu kutoka kanisani unasikia umeitwa malaya. Hata mimi simu ikilia tu mara unasema ni mwanamke. Kwa sababu kuna kiapo. Yes. Bwana asifiwe. Kwa sababu kuna kiapo ambayo inasumbua.
Kwenda kwao. Kwa sababu kuna kiapo. Sababu kuna kiapo. Kwenda kila siku. Kinakuangamiza. Ambia Mungu leo. Kiapo ninakiondoa. Kiapo nitatoa.
Unaondoa hiyo.
Kiapo.
Haya, sema inaondoka kila kiapo.
Nataka kusema na yule mwenye hapo hivi.
Yes.
Ametamba pombe miaka yote.
Yeah.
Kiapo kilimwelekeza kwa pombe.
Yeah.
Anaona kwamba pombe ni msaada wake.
Yeah.
Mchana wa leo natabiriwa ya kwamba hiyo ni kiapo inakusumbua. Waliapa ya kwamba utakunywa pombe mpaka siku ya mwisho. Hapo siku ya leo kuna kiapo ndani ya viapo, ya viapo vyako utaambiwa ikubali, itikie. Simama kwa mguu wako sasa. Simama kwa mguu wako.
Watu waliweka kiapo juu ya maisha yako, wakasema hautaoleka. Hiyo kiapo leo inaenda chini, leo inaenda chini. Kile mtumishi amesema, kile kiapo walioweka kinaondoka, kila maagano inaenda, inaenda, inaenda. Weka viketi kando, weka viketi kando. In the name of Jesus, kila kiapo kilichowekwa leo kinaondoka. Kila maagano iliyowekwa, kuna watu walikutangulia, leo unaambia bye bye, unaambia bye bye. Ndoa inafunguliwa, maisha yako inarudi, biashara inarudi, biashara inarudi, ndoa inarudi. Kila kiapo leo tunaiondoa, leo tunaiondoa. Kile mtumishi amesema leo inaondoka, leo inaondoka. Inua imani yako leo, unaambia shetani hana nafasi.
Yo.
Watu waliapa wakapeleka kwa magonjwa, wakasema mpaka wakuue.
Yo. Yo.
Nilianza kukuambia nikitengeneza barabara, kile walichopanda leo tutaing'oa, kile walichoing'oa leo tutaiongoa katika jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Wale waliokutangulia unawaambia bye bye, wale waliokutangulia unawaambia hii ni yangu, hii sitaondoka, liwe liwalo, sitawacha ndoa yangu, sitawacha maisha yangu, hii nyumba ni yangu, hata wakung'oa webara hautaondoka. In the name of Jesus, achilia mwangaza.
Jina la Yesu. Yo.
Ni wewe, ni wewe Bwana, tawala maisha yangu.
Ni wewe, ni wewe Bwana, tawala maisha yangu.
Utawala na ndoa yangu, tawala, ninakulilia Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, tawala maisha yangu.
Haina mbele za Bwana, kataa hiyo kiapo, kataa hiyo kiapo, kiapo iliyowekwa, kataa hiyo kiapo. Wale mko huko nyuma, kataa hiyo kiapo, kila maagano walioiweka, kataa hiyo, kataa hiyo. In the name of Jesus, kataa kila maagano waliyoweka kwa ndoa yako, kila maagano waliyoweka kwa nyumba yako.
Kwa maisha yangu Bwana, ninakataa viapo
Wale mko nyuma, songea mbele. Wale mko nje, kataa hiyo, kataa
viapo kwa jina la Yesu.
Viapo walioweka watu ambao wanaandama maisha yako.
Nira ya viapo Yesu ninakataa Kwa jina la Yesu ninakataa, nakataa, nakataa nira ya viapo ambayo iliwekwa na wanadamu.
Kataa.
Yesu ninakataa kwa jina la Yesu, Yesu ninakataa hiyo viapo, viapo Ninakataa kwa jina la Ninateka, ninateka nyara.
Haya. Malaika wamefika. Osemea Yesu, osemea Yesu, osemea Yesu, osemea Yesu, osemea Yesu. Kila maagano walioweka na mapepo kwa uchawi, wale waliotangulia, hiyo maagano inakutesa ndani ya ndoa, osemea, osemea, waliweka maagano, watu waliobaba wamesimama mbele yako leo leo, osemewa, osemewa, kataa hiyo maagano ya mapepo, maagano ya majini, leo leo, hiyo hapo inakuandama, osemea,
Yesu, wasamea, wasamea Yesu, wasamea Yesu, wasamea, wasamea, jana viapo, wasamea Yesu, wasamea Yesu, wasamea, wasamea, leo leo, leo leo, viapo hiyo, wasamea, wasamea viapo hivyo, vya wanadamu, vya washosho, wasamea, wasamea, viapo hivyo, vya washosho, vya wachawi, vya giza, wasamea, wasamea, vita hiyo, viapo hiyo, pepo hiyo, wasamea, da, da, panda hiyo, panda, wasamea, panda, wasamea, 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 panda hiyo, wasamea, wasamea, panda hiyo, vunja hiyo, vunja hiyo, viapo hiyo, wasamea, vunja hiyo, wasamea, vunja hiyo, vunja hiyo, nira hiyo, ya giza, mishale hiyo, wasamea, mishale hiyo, panda, wasamea, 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 panda, panda, moja, mbili, tatu, wasamea, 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 vunja hiyo, vunja hiyo, nira hiyo, wasamea, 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 vunja hiyo, ya ndambo, mishale hiyo, ya ibilisi, wasamea, wasamea, vunja hiyo, nira hiyo, ya giza, ya ndambo, mishale hiyo, ya giza, ya uchawi, wasamea, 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 panda, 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 panda bado, panda, panda bado, panda hiyo, vunja hiyo, vunja, wasamea, vunja hiyo, nira hiyo, wasamea, damu ya ukoo, vunja hiyo, laana hiyo, viapo ya majirani, wasamea, wasamea, vunja hiyo, wasamea, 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 choma hiyo, choma, choma hiyo, choma hiyo, choma, fire, choma hiyo, fire, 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 fire. Inua, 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 ya viapo, inua, ya mapepo, inua, inua Yesu, inua, inua Yesu, inua, inua Yesu, inua, inua Jehova, inua, inua Nabii, inua, inua Mtakatifu, inua, inua Yesu, inua, inua Yesu, inua, inua Yesu, inua, kila maagano, inua, inua Yesu, inua, inua Yesu, inua, inua Yesu, inua, kila viapo, inua, inua Yesu, inua, ya ukoo, inua, inua Yesu, inua, inua Yesu, inua.
Yesu unaweza. Yesu unaweza.
Yes, Lord.
Unaweza. Nimevunja hiyo, nimevunja hiyo maagano, nimevunja maagano ya giza, nimevunja hiyo maagano ya chawi, nimevunja hiyo viapo, nimevunja hiyo kwa jina la Yesu, nimevunja hiyo viapo ndani ya maisha, hiyo viapo kwa maisha yako. Vunja hiyo, vunja hiyo, vunja, vunja hiyo, vunja, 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 vunja hiyo, vunja, vunja viapo vya wanadamu kwa maisha yako. Moja, vunja kwa jina la Yesu, vunja hiyo, vunja, kemea, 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 kwa jina la Yesu, kemea, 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 wasamea, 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 wasamea,
Chini, kila miinuko, kila miinuko kwa maisha, tunawasha moto, washa moto, washa moto kwa hiyo nira, washa moto, washa moto kwa hiyo viapo iliyowekwa kwa maisha yako, washa moto, washa moto, washa moto, washa moto, washa moto, washa moto, washa moto kwa hiyo moto yake, moto yake, moto yake, moto yake, moto yake, moto yake, weka moto, weka moto kwa hiyo, weka moto, moto kwa hiyo.
Tunaweza Baba, tunavunja, vunja, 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 tunavunja Baba, tunavunja Baba, Baba tunavunja ndani ya nira iliyowekwa Yesu, tunavunja ndani ya mifugo Yesu, tunavunja ndani ya Yesu tusamehe ndani ya mila Yesu tusamehe ndani ya nia Yesu tusamehe ndani ya vifungo Yesu tusamehe, Yesu tusamehe ndani ya vifungo Yesu tusamehe, Yesu tusamehe mahali tulifika Yesu tusamehe Yesu tusamehe, Yesu tusamehe, Yesu tusamehe, Yesu tusamehe, Yesu tusamehe ndani ya viapo Bwana Yesu tusamehe mahali tulifika Bwana Yesu tusamehe, Yesu tusamehe, Yesu tusamehe ndani ya vifungo Bwana Yesu tusamehe ndani ya vifungo Yesu tusamehe damu ya ukoo Bwana Yesu tusamehe damu ya wasafi Yesu tusamehe, Yesu tusamehe, Yesu tusamehe Bwana Yesu tusamehe, Yesu tusamehe, Yesu tusamehe ndani ya vifungo Yesu tusamehe ndani ya mifugo Yesu tusamehe, Yesu tusamehe, Yesu tusamehe ya magonjwa Bwana Yesu tusamehe, magonjwa tusamehe Yesu tusamehe, Yesu tusamehe, Yesu tusamehe, Yesu tusamehe, Yesu tusamehe, tusamehe, Yesu tusamehe ya magonjwa Bwana Yesu tusamehe, Yesu tusamehe, pale tule Bwana Yesu tusamehe, Yesu tusamehe, Yesu tusamehe, Yesu tusamehe, Yesu tusamehe, Yesu tusamehe, ndani ya nira hiyo Yesu tusamehe, ndani ya miadama Bwana Yesu tusamehe, Yesu tusamehe, Yesu tusamehe, ndani ya nira hiyo Yesu tusamehe, ndani ya miadama Bwana Yesu tusamehe, ndani ya magonjwa hiyo Yesu tusamehe, Yesu tusamehe, ndani ya magonjwa Yesu tusamehe, Yesu tusamehe, Yesu tusamehe, ndani ya nira hiyo Yesu tusamehe, ndani ya mifugo Yesu tusamehe, ndani ya magonjwa hiyo Yesu tusamehe, Yesu tusamehe, Yesu tusamehe, ndani ya magonjwa hiyo Yesu tusamehe, ndani ya mifugo kwa ndoa yangu Yesu tusamehe, ndani kwa ndoa Yesu tusamehe, ila kwa ndoa Bwana tusamehe, Yesu tusamehe, ndani ya nira hizo Yesu tusamehe, ndani ya nguvu ya Yesu tusamehe, Yesu tusamehe, Yesu tusamehe, Yesu tusamehe, Yesu tusamehe, Yesu tusamehe, Yesu tusamehe.
Watu walio shida na maisha.
Baba, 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 geuza magonjwa, geuza, geuza, geuza magonjwa, geuza magonjwa ndani mwetu, geuza, geuza, geuza umaskini uliyosoma kwa maisha yako, geuza, geuza, geuza utasa, geuza utasa kwa maisha yako, geuza, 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 geuza hiyo, geuza hiyo, geuza hiyo. Geuza utasa, geuza, geuza, geuza umaskini ndani ya ndoa yako, geuza, geuza, vita, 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 vita hiyo vita, geuza, geuza, geuza hiyo vita, geuza hiyo vita, geuza, geuza, geuza hiyo vita, geuza hiyo magonjwa, hiyo magonjwa, magonjwa ya magonjwa hiyo, magonjwa hiyo, vita hiyo, geuza, geuza, geuza